Wale wale ndio watakaokusaidia. Yule kipofu alikuwa hawezi kumwona Yesu, lakini wakamsaidia kumpeleka. Yesu anamuuliza swali ninalolipenda, unataka nikufanyie nini? Kipofu anasema nipate kuona. Rafiki yangu, nataka nikueleze, mtu yeyote anayekupenda ni mtu anayekuambia ukweli. Maandiko yanasema mtu anakufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Sasa katika hiyo hukumu hatuwezi kuzungumzia habari ya hukumu, na mimi siwezi nikakueleza hukumu ni mbaya, lakini nataka nikueleze ni kuchagua na kunyoa wewe mwenyewe jioni ya leo. Yawezekana ndiyo siku yako leo ya kwamba unasema ya kwamba mimi nimechoka, nimekuwa mtu wa kutembea peke yangu. Kumbe Yesu ni mzuri wa namna hii. Yesu alisimamisha msafara, watu waliongozana na Yesu, ndio wale wale waliomwambia nyamanza, ndio wale wale waliomwambia unapiga kelele, lakini ule upendo wa Yesu, Yesu anasimama, Yesu anawaambia mwiteni, na kuambia habari njema jioni ya leo. Yesu anakuita baba yangu, Yesu anakuita mama yangu, Yesu anakuita jioni ya leo kaka yangu na dada yangu. Anaona jinsi ulivyoketi kando ya njia. Magonjwa yanaweza yakasababisha uwe kando ya njia, lakini yeye aliyebeba dhamana ya maisha yako jioni ya leo anatamani kuona watu wanamkimbilia, anatamani kuona watu wanakuja kwake, anatamani kuona watu wanamkimbilia. Hiyo ndiyo habari zake jioni ya leo. Yeye amebeba msamaha, yeye amebeba ondoleo la dhambi, yeye ni pendo. Mahali pengine Yesu anasema hivi ile sura ya 11 anazungumza katika mstari ule wa 28, anasema njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Upepo kutoka kumwamini akakupumzisha, kukaa kando ya njia, kutoka kumwamini Yesu. Yesu anataka, anasema njooni kwangu ni nyote msumbukao. Nataka nikwambie hakuna hata huyu mfalme Yesu Kristo, yeye aliyekufa na kufufuka, ambaye amebeba habari njema ya kwamba wababa wamgeukie, ili wamama wamgeukie, ili vijana wa kike na wa kiume, ili wapate kumgeukia. Anaona watu wa Bulyanhulu, kuna watu wameshikilia hirizi, kuna watu wameshikilia mambo, lakini Yesu anapita. Yesu anapita jioni ya leo, anataka kusikia watu wanamuita, anataka kusikia watu wanamuita, anataka kusikia watu wanamuita. Wewe usitazame watu watakuonaje, wewe mtazame Yesu Kristo ambaye anaweza akasamehe, yeye anayeweza kukuhurumia jioni ya leo. Akatangaza akasema, watu wa kijiji hiki inatangaza kusema, wewe mizigo yako ibebe uilete kwa mwanaume Yesu. Haleluya. Baada Yesu anatangaza upendo, baada Yesu anatangaza huruma zake. Mazungumzo ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Nataka nikwambie katika mauti hiyo ni nani anayeweza kuiondoa mauti iliyoko mbele ya uso wako? Ni Yesu peke yake. Yeye akakubali kufa, akakubali, akakubali na akafufuka siku ya tatu. Ni kwa sababu anatangaza mamlaka. Ndio maana anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kuna wamama mlioshikiliwa na dhambi, Yesu ana mamlaka juu ya kusamehe dhambi. Yesu ana mamlaka, Yesu ana mamlaka, Yesu ana mamlaka. Unapoamua leo ya kwamba nimechoka, anazo mamlaka. Kama unanielewa sema Yesu nisaidie. Mtu mmoja aliyekuwa mjanja kuliko wajanja wote, lakini Biblia ilimwekea mabano na watu wengi wanafikiri alikuwa ni mfupi kweli. Biblia inapozungumza alikuwa ni mfupi wa kimo, maana yake haizungumzi alikuwa ni mrefu sana wala alikuwa ni mfupi. Maana yake yawezekana alikuwa saizi kama ya kwako. Aliwahi kusikia habari za Yesu ya kwamba Yesu anasamehe dhambi, hata kama mtu amedhulumu, Yesu anasamehe. Yeye anajiambia kwamba ninataka nijue huyo Yesu ni mtu wa namna gani. Wakati Yesu anaelekea Yerusalemu, siku moja naona msafara mkubwa. Biblia inasema katika Injili ile ya Luka 10.
9, Biblia inaeleza maneno hapo. Nataka nikueleze jioni ya leo, yawezekana na wewe una maswali ya kwamba huyu Yesu ni wa namna gani? Je, huyu Yesu anaweza kanisamehe? Biblia inasema Zakayo alipoona ya kwamba umati ni mkubwa, Biblia inasema alikimbia akapanda juu ya mkuyu. Nataka nikueleze kwa nini alipanda. Aliona ya kwamba hatawezi kumwona, lakini Yesu anataka watu wenye maswali kama wewe ulionayo mama yangu jioni ya leo, kama maswali ulionayo baba, nataka nikwambie Yesu hata leo anasamehe. Na Biblia inasema Yesu alipofika pale akamwambia, shuka, shuka, shuka. Leo kuna watu ambao Yesu anataka kuweka wokovu ndani yao. Kuna watu Yesu